Mimi naitwa Gerald Raphael, ni mkazi wa kijiji cha Lobosireti. Mimi ni askari wa maliasili ya kijiji katika kijiji hichi cha Lobosireti. Tulipata ufadhili kutoka katika shirika asasi ya watu na wanyamapori ya TPW ambayo ilikuwa ni mwaka 2010, ambapo kijiji wenyewe waliomba kwamba vijana wao waweze kwenda kusomeshwa katika chuo cha uhifadhi wa maliasili ili waweze kuja kulinda mali yao ya asili. Tumeshaona ya kwamba maliasili ni urithi mojawapo ambao umebakia na ni urithi ambao unatakiwa ulindwe ili vizazi vijavyo viweze kukuta na kuendelea navyo. Mwanzo kabisa katika kijiji chetu hichi, tuseme ilikuwa kwamba hakuna yani mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kufanya kazi za uhifadhi, tuseme kazi za uhifadhi kwa ujumla wa maliasili hizi. Lakini baadaye baada ya kuja kupata mafunzo mimi ndo tukaanza kufanya hizi kazi za vijiji sisi kwenye hichi kijiji hapa. Ni muda wangu siku zote ninapenda sana kufanya kazi ya wanyamapori na pamoja na mazingira kwa ujumla, bali na wanyamapori pia katika mazingira haya yanayotuzunguka ni kazi mojawapo ambayo mimi napenda kufanya, ambayo ni kwa ujumla ni kazi ya uhifadhi. Ninaipenda kazi hiyo. Hii kazi kwa ujumla ni ngumu, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni ngumu, ila tu ni kujitoa. Tuchukulie kwamba hapa unakuta watu vijijini hapa ni wakulima. Sasa unakuta wanyamapori wanaingia katika maeneo ya mashamba labda ya wakulima hapa vijijini, kwamba wanaharibu yale mazao, alafu sasa unakuta wananchi wengi wanalalamika. Pia kuna swala la mifugo kuvamiwa na wanyamapori. Unakuta hiyo ni kawaida kwa sababu hapa ukiangalia kijiji chetu hichi tumezungukwa kwa ujumla na yani tuseme kuna mchanganyiko wa watu na wanyamapori ndani ya hichi kijiji. Kwa sababu isitoshe tuko karibu na hifadhi ya Tarangire hapa. Kwa hiyo unakuta wanyama ni wengi ndani ya maeneo ya kijiji hapa. Kama mbogo hapa juzi wamepiga kondoo hapo na rakau. Siku zote ni kwamba ni kazi ambayo mtu ni kazi kwanza mtu unatakiwa unaye moyo na ile kazi. Kwa hiyo kazi ni malengo yangu ni kwamba nimejipanga kwamba ni kuendelea kuhamasisha wananchi kwa ujumla kuhusu swala hili la utunzaji wa mazingira, pamoja na mimi na kikosi changu kuendelea kufanya kazi kama hizo bila kukata tamaa, pamoja na migogoro au changamoto nyingi ambazo tunazipata. Kazi ya uongozi ni dhamana, ni kazi ambayo mtu unatakiwa wakati umepewa nafasi ya kuongoza wewe ni kwamba tayari uko tayari kuwaongoza wale watu. Nahamasika kufanya hii kazi kwa sababu kadiri tunavyofanya hii kazi tunapata mafanikio mengi. Mabadiliko ni makubwa sana ambayo nimeona. Kwa hiyo mimi naona kwamba kasi inapungua au inaendelea kuisha kabisa.